Utakatishaji fedha ya dola milioni 6 wakiongozwa na aliyekuwa kamishna mstaafu wa mamlaka ya mapato TRA Harry Kitillya jana wamepandishwa kizimbani huku upelelezi wa kesi hii inayowakabili kwa upande wa Tanzania ukiwa umekamilika. Watuhumiwa wengine katika kesi hiyo ya utakatishaji fedha pamoja na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 550 kutoka benki ya Stanbic ya Uingereza kwa njia ya udanganyifu ni pamoja na aliyekuwa mrembo wa Tanzania mwaka 2002 Shose Sinare pamoja na Siowi Solomon ambao wote walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ambapo akitoa maelezo ya mwenendo wa kesi hiyo kuelekea kuanza kusikiliza mashahidi, wakili wa serikali alisema mpaka sasa upelelezi kwa upande wa Tanzania umekamilika, huku akisubiri upelelezi kukamilika kutoka nchini Uingereza iliko benki ya Stanbic. Na hata hivyo kesi hiyo imeahirishwa mpaka Machi 24 mwaka huu baada ya hakimu Mkeha kuutaka upande wa mawakili wa serikali kueleza upelelezi wa nje ya nchi umefikia katika hatua gani ili mashahidi waanze kutoa ushahidi wao. Na kwa maamuzi hayo watuhumiwa wote wamerudishwa rumande.